Kufikia sasa ni watu 219 walioaga dunia kutokana na janga la mafuriko humo nchini. Kando na kufurusha maelfu ya watu kutoka makwao, ongezeko la mafuriko limezua hofu zaidi ya uhaba wa vyakula na kusambaa kwa magonjwa haswa COVID-19, kipindupindu na malaria. Elphas Lagat na maelezo zaidi.
Ndiyo taswira ilivyo katika eneo la Budalangi kwa sasa, maelfu ya watu wakikosa namna kutokana na mafuriko, hali ambayo inaendelea katika kaunti 29 nchini. Picha hizi zinadhihirisha uharibifu wa mimea katika kaunti ya Kirinyaga. Ni matokeo ya maporomoko ya ardhi katika eneo hilo yanayotokana na gharika.
Hiyo janga ilileta hasara kubwa, na hata sasa au familia kama ni familia hii moja, lazima tujue vile tutawahamisha.
Eneo la Naivasha, familia 1700 wanaoishi karibu na ziwa la Naivasha wamebaki bila makao, ziwa Naivasha likifurika kwa kiwango cha mita 2.5 ya maji.
Choo ambazo ziko hapa zile tunaita pit latrine, maji imekuja na choo ikaletwa mpaka juu na ikachanganyika na maji hii mnaona hapa. Kwa hivyo kwa wakati wowote kutoka sasa tunatarajia kutakuwa na magonjwa ambayo inakuja kupitia uchafu wa choo, kwa mfano kolera.
Taswira unayopata katika kaunti ya Mandera ni mashamba yaliyojaa maji taka na kuharibu mimea. Hofu sasa kati ya wakazi ikiwa uhaba wa vyakula na mlipuko wa magonjwa. Tangu msimu wa mvua kuanza, takwimu kutoka Wizara ya Ugatuzi zinaashiria kuwa watu 219 wamefariki kutokana na mafuriko yanayotatiza kaunti 29. Idara ya utabiri wa hali ya anga imesema kuwa mvua itapungua mwishoni mwa mwezi huu, ila kwa saa 24 zijazo mvua kubwa inatarajiwa katika kaunti zilizo maeneo ya magharibi mwa nchi. Aidha, maeneo ya pwani na kaskazini mashariki yanatarajiwa kupokea mvua nyingi na mafuriko zaidi. Elphas Lagat, runinga ya Citizen.